Twakubariki, twakuabudu, twakuabudu. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme.
Bwana Yesu asifiwe. Anayeandaa na anayepakua wote ni watenda kazi katika nyumba ya Bwana, ila chakula chatoka kwake, si ndio? Kama ametupa karama, yani maana yake bajeti yote hii ya kwake. Unajua kwenye harusi hizi, sherehe, kuna watu wanapamba, kuna watu wana serve chakula, kuna watu wanashughulika na usafi. Kila mtu anakaa kwenye safu yake, na ndivyo ambavyo inatakiwa katika kanisa la Bwana, kwamba kila mtu akikaa kwenye nafasi yake, nyumba ya Bwana inapendeza. Hata tukiwa tunakula chakula tunahisi tumekaa sehemu ambayo ni nzuri, lakini pia tunakiheshimisha chakula. Hivi utajisikiaje kwamba sherehe imeandaliwa barabarani au karibu na jalala? Utajisikiaje? Kwa hiyo ni muhimu sana tunapokuwa tumekutana katika nyumba ya Bwana tukaandaa mazingira mazuri kwa nyimbo, lakini pia hata mandhari, mazingira ya kukaa. Maana kuna watu watafanya usafi, kuna watu watapanga viti, kuna watu watafanya kupamba, kuna watu wa sound system. Ndivyo utaratibu. Lengo nini? Lengo ni chakula. Nilikuwa naongea wiki iliyopita hapa, nikasema kwamba kati ya kitu cha muhimu sana katika sherehe yote ni wakati wa nini? Wakati wa kula, si ndio? Hivi utajisikiaje umeenda kwenye sherehe alafu wakati wa chakula tunaambiwa chakula hakipo? Kwamba tumeshapendeza vizuri, mazingira ni mazuri kabisa, tumefika kwenye sherehe pale tumefanya vitu vyote, alafu wakati wa chakula tunaambiwa bana, msosi umemwagika. Msosi umemwagika. Kwa hiyo leo tutarudi hivi. Utajisikiaje? Utajisikia hautajisikia vizuri. Maana yake ni kwamba nini? Maana yake tunapoenda kwenye sherehe, sherehe bana ni chakula. Nasema hayo mengine yote mbwembwe, kuandaa tu mazingira. Keki, sijui mapambo, kumbi mzuri wa gharama, hivyo vyote ni nini? Hivyo vyote ni kuweka mazingira sawa ili tunaposhiriki kile chakula tuwe tunashiriki kwa maana ya tunajisikia tuko sehemu nzuri. Ndivyo ilivyo karamu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa tunaposikia neno la Mungu ni tunashiriki. Tunashiriki nini? Tunashiriki mkate. Sema aulaye mwili wangu. Mwili wake ni nini? Neno lake. Chakula cha uzima. Si ndio chakula cha uzima? Tunasema chakula cha uzima ni neno lake. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wapigaji na waimbaji. Kazi yenu ni njema. Na karibu wote jamani, nimefurahi wengine leo ni Jumapili yetu ya tatu tukiwa tumeanza. Kwa hiyo naamini kuna kitu ambacho mnakwenda mnakuwa na ushuhuda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaoshiriki mwanzo ikifika kile kiwango ambacho Mungu amekusudia, wanakuwa na neno la kusema. Kwa nini? Kwa sababu waliuona mwanzo. Mtu ambaye anashiriki mwanzo anakuwa na ushuhuda. Kwa hiyo sisi tunaposoma maandiko, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wale tuliowasoma wakina Petro, wakina Yohana, wakina Mathayo waliona kuanzia mwanzo wa Yesu wakati anaanza kazi. Kwa hiyo walichokiandika kwanza walikuwa na uhakika, kwa hiyo ilikuwa ni ushuhuda. Kwa hiyo tunaposhiriki mwanzo, mimi huwa nasemaga mwanzo ni mzuri. Japokuwa mwanzo kwa wakati mwingine unakuwa kama unaonekana kama hauelekei mahali. Unajua hata ukipanda mmea, ukipanda mbegu ukiifukia, yani mtu akikwambia kwamba itaota itatoka, alafu baadaye utakuja kuwa ni mbuyu mkubwa. Sio kila mtu anaweza akaamini kwa mwanzo, si ndio?
Kwa nini? Ni kwa sababu kile kitu kimefukiwa chini. Kwa hiyo karibuni sana kwa waliokuja siku ya kwanza. Leo Jumapili yetu ya tatu tumekuwa tuna shiriki hapa ibada na tunaamini Mungu amelikusudia jambo hili katika mkoa wetu wa Morogoro. Tutakuwa tunakutana hapa kama fellowship kwa kwanza, lakini yote ni kwa utukufu wa Mungu. Hakuna sehemu mbaya, hakuna kusanyiko baya. Maadamu anatajwa Kristo, anatajwa Kristo Yesu, hakuna kusanyiko baya. Hakuna kusanyiko baya. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa zaidi unaposhiriki karamu yoyote ni ule chakula. Ule chakula ambacho kitakufaa cha wakati, kwa sababu kuna neno la wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kwenye neno moja kwa moja. Tulikuwa na mfululizo wa siku wakati Jumapili mbili kwamba tulisoma somo kuhusiana na majira, umuhimu wa kutambua majira. Lakini nilipotaka kuendelea nikasikia kwamba kuna kitu hapa katikati cha kuzungumza. Kwa sababu nilizungumza huko nyuma ile somo la majira kwamba kila kitu kina majira yake. Hata ukisoma Ayubu aliandika kwenye kitabu cha Ayubu kule, kila jambo lina majira yake. Katika maisha ya mwanadamu kila jambo lina majira yake. Yaani katika maisha ya mwanadamu kila jambo lina majira yake. Tukalizungumza kwa kina zaidi. Na kwa hiyo hata wewe kuwa hapa leo ni kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Kuna majira na kusudi. Na leo tutaenda kujifunza somo ambalo linasema fahamu uhuru tunaopokea pale tunapoamini Injili. Fahamu uhuru tunaoupokea pale tunapoamini Injili. Hili neno uhuru ni kitu ambacho kimepewa tafsiri nyingi sana na watu. Na watu wengine wamekuwa wakifikiri uhuru kwa namna mbalimbali. Mwingine anafikiri kwamba uhuru ni kufanya vile ambavyo wanajisikia. Sikia mtu, bana mimi niko huru bana, usinipelekeshe. Yaani uhuru kimekuwa ni kitu fulani ambacho kimefanywa kama ni unapokuwa huru tayari unafanya kwa namna ambavyo unavyojisikia au unavyohisi kwamba mimi bana niko huru. Kwa hiyo unaweza ngafanya ninavyotaka. Kwa hiyo hata kuna baadhi unakuta watoto wengine wanadai huru. Kwamba bana mimi sasa hivi nataka niwe huru baba. Nataka niwe huru kwa sababu nini? Kwa sababu nimekuwa. Nataka niwe huru mama. Watu wanadai uhuru. Kwa hiyo tusipojua uhuru tuliopewa hata ndani ya Kristo, kwa sababu tunapokuwa ndani ya Kristo tumefanya nini? Tumefanywa kuwa huru. Sasa kufanywa kuwa huru lazima tujue tafsiri yake ili tusaidie kwamba tunaposema sisi tuko huru tujue kabisa kwamba uhuru huu ambao tunausema una tafsiri gani, na itatusaidia sana. Itatusaidia sana hata namna tunavyoenenda, kwa sababu mtu aliye huru anatakiwa auishi uhuru kweli kweli. Kwa sababu unaweza ukafikiri kwamba uko huru lakini hauko huru kwa namna ambavyo unaenenda. Kwa sababu mtu aliye huru tutaona mabadiliko. Kama huyu alikuwa kifungoni, sasa yuko huru. Kuna namna ya maisha itabadilika. Kuna namna ya mwenendo itabadilika. Kuna namna ya kufikiri kutabadilika. Kwa hiyo uhuru sio kitu cha maneno. Uhuru ni kuelewa uhuru uliopewa. Alafu hauishii tu hapo. Hauishii tu kwamba nimeelewa, ninatakiwa nionekane kwamba mimi niko huru. Kwamba hata nikisema mimi niko huru ndani ya Kristo, niko huru, ijulikane uhuru huo niliopewa ni uhuru wa namna gani. Na ni kitu cha muhimu sana kujua uhuru. Uhuru ni nini? Tukisema uhuru ni nini? Uhuru ni hali ya kupewa haki fulani za kisheria ambazo hapo mwanzo mtu hakuwa nazo kwa mujibu wa sheria iliyokuwa na uhalali kwake. Uhuru, tukisema mtu amepata uhuru, ni ile haki, kuna vitu ambavyo hakuwa anavyo, kuna haki hakuwa anazo. Alafu sasa anapewa haki. Anapewa hizo haki. Kwa nini? Kwa mujibu wa sheria anapewa hizo haki.
Kwamba inawezekana huyu mtu hakuwa na haki ya kufanya anavyo au kufanya maamuzi anavyotaka, aidha kwa sababu labda yuko kifungoni au aidha kwa sababu yuko chini ya utawala fulani. Kwa hiyo mtu huyo anapopewa zile haki anakuwa huru. Anakuwa huru nini? Anakuwa huru mbali na zile sheria ambazo zimemfunga. Kwa hiyo tuelewe kabisa kwamba mtu tunapozungumza uhuru lazima kuna haki nyuma yake. Yaani nikisema uhuru, maana yake ni kwamba kuna haki nyuma yake. Kwamba nimepokea haki fulani. Nimepokea haki fulani. Sikuwa na haki fulani, lakini nimepewa zile haki. Maana ni kwamba nimekuwa huru kutoka katika kunyimwa haki fulani. Kwa hiyo uhuru ni ile hali ya kupokea haki. Kunapokea haki ambazo mwanzoni haukuwa nazo. Tulipokuwa katika hali ya ukoloni katika taifa letu, katika nchi yetu, tulikuwa katika hali ya ukoloni. Kuna haki tulikuwa hatuna kama Watanzania, si ndio? Tulikuwa hatuna haki ya kufanya maamuzi, tulikuwa hatuna haki ya utambulisho. Lakini tulipokuwa huru, zile haki tulipewa. Kuna haki ambazo hatukuwa nazo kabisa, lakini zile haki tulinyimwa kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa sheria za kikoloni. Kwamba sheria za kikoloni zilisema mtawala au anayetawala au ile koloni ambayo ilikuwa inatawala ndio ilikuwa inaamua kwa niaba yetu. Kwa hiyo tunaposema sasa tumepewa uhuru, maana yake kwamba tumetoka katika sheria za kikoloni, sheria ambazo zinatunyima haki ya kufanya maamuzi, sheria ambazo zinatunyima haki ya kutambulika sisi kama wakina nani. Kwa hiyo tunapokuwa huru, maana yake kwamba tumetoka katika sheria hii ambayo ilikuwa inatunyima haki fulani, tunaenda kwenye sheria hii ambayo sheria hii inatupa zile haki. Kwa sababu sheria siku zote inatanguliwa kwa sheria. Ndio maana tuliposema tumepokea uhuru, lazima tulikuwa na sheria za kwetu sasa ambazo zinatutambulisha sisi, si ndio? Kwamba tumepokea uhuru kama taifa, hatuwezi kwenda na sheria za yule ambaye anatukandamiza. Kwa sababu sheria zinazo za yule ambaye anatukandamiza zilikuwa zinatunyima nini? Zinatunyima uhuru, au zilikuwa zinatunyima haki. Kwa hiyo tunapoanza kuelewa maana hii, itatusaidia kujua huko mbele tunakoenda kwamba uhuru ambao Mungu ametupa katika Yesu Kristo ni uhuru wa kutoka wapi na kuelekea wapi. Kwa sababu hakunaga uhuru ambao mtu anatoka kwenye sheria alafu anakuwa kiholela holela kwamba anaamua tu anavyojisikia. Lazima anatoka kwenye hali fulani ya sheria fulani ambayo ilikuwa inambana kwa namna hii, anapewa haki ambazo zile haki hakuwa anazipata kwa kuwa chini ya sheria hii. Kwa hiyo anakuta anapewa zile haki zile kwa mujibu wa, nitoe mfano huu. Tunajua katika taifa letu kila mtu ana haki ya kuishi popote, si ndio? Popote ili mradi asivunje sheria za nchi, si ndio? Lakini inapotokea za mtu amevunja sheria za nchi, mtu huyo si anafungwa, anapewa gerezani. Akipelekwa gerezani, ule uhuru au ile haki ya kuishi popote anapojisikia anaikosa. Kwa nini anaikosa? Kwa sababu amevunja sheria. Anaikosa. Kwa hiyo anakuwa hayuko huru. Hayuko huru kufanya nini? Kupata haki ya kuishi popote anapojisikia. Si ndio? Kwa hiyo ili mtu huyu awe huru ambaye yuko kifungoni, wafungwa ambao wapo kwenye magereza, tunaposema wanapewa uhuru au sio uhuru, sio ile kuachiliwa. Uhuru ni kupewa haki kwa mujibu wa sheria nyingine, kwamba amewekwa kifungoni kwa sababu ameasi sheria, si ndio? Amekosa ile haki ya kuishi popote anapoona panafaa katika taifa hili. Kwa hiyo mtu wa namna hii tunaposema tunampa uhuru, tunampa uhuru kwa namna gani sasa? Tunampa ile haki yake ambayo alikuwa ameipoteza hapo mwanzo. Kwa hiyo uhuru, tukisema uhuru, yani uhuru ni haki na sheria. Yani uhuru ni kitu ambacho kinaelezewa kwa namna ya haki na sheria. Mtu alikuwa ameipoteza haki yake.
Hayuko huru, yupo kifungoni. Lakini sasa amepewa ile haki ambayo alikuwa ameipoteza. Kwa hiyo sasa ana nini? Ana ile haki. Anaweza kaishi popote anapojisikia. Ili kufanya nini? Ili kuenenda sawa sawa na hii sheria mpya. Kwa sababu ukiwa kifungoni kuna sheria ambazo zinakunyima haki. Kwa nini zinakunyima haki? Kwa sababu umehukumiwa. Umehukumiwa kwamba wewe uwe kifungoni. Kwa nini? Kwa sababu umevunja sheria. Sasa sisi tulipomuasi Mungu toka babu yetu pale Eden, alipovunja sheria, alipovunja kanuni, alipovunja maelekezo ambayo Mungu alimpa, yakasababisha nini? Yakasababisha mauti kwa mwanadamu. Yakasababisha mauti kwa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu tena kuna haki aliipoteza. Kuna haki ya aliipoteza ambayo ilikuwa ni nini? Uzima wa milele. Uzima wa milele. Kwamba Mungu alimuumbia mwanadamu uzima wa milele. Lakini kwa sababu ya kukosea mwanadamu akafanya nini? Akakosa, akapoteza ile haki ya uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona kwamba ile dhambi ilisababisha kitu kinaitwa mauti. Kwa sababu mauti inachokifanya, mauti kazi yake ni kufanya nini? Ni kuleta kifo. Kwa hiyo tunaona hapo baada ya kuipoteza haki mwanadamu akawa, baada ya kuipoteza ile haki ya kupokea uzima wa milele, mwanadamu akawa katika namna ya utumwa au namna ya kifungo, akakosa ule uzima, tuseme uzima wa milele. Kwa hiyo hakuwa huru mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amekosa ile haki yake, akakosa ule uhuru wa kupokea ile haki ya uzima wa milele. Na kitu ambacho alichokuja kukifanya Yesu, Yesu alikuja ili sisi tuwe na uzima wa milele. Ina maana Yesu alikuja kuturejeshea ule uhuru ambao tuliupoteza hapo awali. Alikuja kuturejeshea ule uhuru ambao tulikuwa tumeupoteza, au ile haki ambayo tulikuwa tumeipoteza pale awali. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ya sisi kutenda dhambi, kuasi. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwamba waliokosea, sasa na mtu ambaye amevunja sheria, mtu aliyevunja sheria katika namna ya kawaida kabisa anapelekwa wapi? Gerezani. Na akipelekwa gerezani, maana kwamba kuna haki ameipoteza. Sasa ili ile haki aipate, inawezekana kuna masharti. Kwenye mahakama zetu za kibinadamu kuna masharti yamewekwa. Aidha huyu mtu atimize wakati muda ambao amehukumiwa, au inawezekana akapokea msamaha wa rais, pia inaweza ikamweka huru. Akapokea msamaha wa rais kulingana na vigezo na masharti ambavyo vimewekwa. Kwa hiyo uhuru ambao tunasema tunao, uhuru ambao tunasema tunao, maanake unatafsiriwa na haki ambazo hapo mwanzo tulikuwa tumezipoteza. Tulikuwa tumezipoteza. Na tukizijua hizi haki, maanake ni kwamba namna tutakavyoenenda, tunatakiwa tutembee sasa sawa sawa na zile haki za nini? Zile haki ambazo tulikuwa tumezipoteza. Ni sawa sawa na mtu ambaye alikuwa amefungwa kwa sababu ya kutenda kosa, akawekwa huru. Alipowekwa huru, ili somo gumu kidogo, mambo ya sheria, mambo ya haki, hapo bado hatujaenda chini kidogo. Nataka tuweke msingi hapo ili tuelewe tunapoelekea huku, kwa sababu ni muhimu sana, yani ni muhimu mno. Watu katika neema huku tumesema kwamba tuko huru. Kwa ule uhuru namna gani hauna tafsiri. Watu wa Kristo wengi hatuna tafsiri ya uhuru tulionao, kwamba uhuru tulionao unatupa sisi kuwa na haki zipi, haki zipi. Na tusipoelewa hivi, tukawaambia tu watu wana uhuru, yani itakuwa ni changamoto, kwa sababu tafsiri ya uhuru inapochanganywa ni hatari mno. Tafsiri ya uhuru hata katika namna ya kawaida tu katika mataifa, yani tunasemaga tuko huru, lakini tuko chini ya utaratibu. Tuko chini ya nini?
utaratibu au tuko chini ya mamlaka. Kuna sheria ambazo zinatuongoza kwamba tuko huru kama taifa, tuko huru mbali na nini? Na watu watawala wa nje, watawala ambao walikuwa wanatutawala kwa mabavu, walikuwa wanatutawala kwa maamuzi yao. Sasa sisi kama taifa tuko huru, lakini uhuru tulioupata ambao ulitutoa katika sheria au utawala wa kikoloni, kutufanya kuwa uhuru mbali na utawala wa kikoloni, haukutufanya tulipokuwa uhuru kusiwe na namna ya kutuelekeza tena namna ya kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo tukizungumzaga hapo hivi, wakati mwingine waamini tunakuwaga tunasema sasa hapo mnaanza kuleta masuala ya sheria. Tunaanza kuleta masuala ya sheria. Lakini Biblia iko wazi kabisa kwamba Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Torati. Tukisoma kwenye vitabu vya Paulo, Paulo aliandika sana kuhusiana na sheria. Sheria. Aliandika sana kuhusiana tumetoka, sema sisi tuko huru mbali na sheria. Mbali na sheria. Sasa kwa tafsiri zetu za ambazo tunasoma kitabu cha SUV, mara nyingi inasemaga tu sheria. Lakini kwa tafsiri zingine inasema sheria ya Torati. Kwa sababu katika sheria ya Torati, kuna sheria ya Torati kuna namna fulani ilimnyima haki. Ilimnyima haki muamini, ilimnyima haki mwanadamu. Yaani ilimfanya kwamba kuenda mbele za Mungu ilikuwa ni ngumu. Kwa nini? Kuna masharti mengi hapo katikati ili Mungu akukubali, ili upokee haki kwa njia ya Torati. Ilikuwa ni rahisi, ni sio rahisi kabisa. Ilikuwa sio rahisi kabisa. Na kwa sababu hiyo basi hata wale ambao walikuwa wanaongozwa na sheria ya Torati, kwa sababu niseme hivi kwa angalizo kwamba waliokuwa wanaongozwa na sheria ya Torati hawakuwa ni watu wote, hawakuwa ni mataifa yote. Ilikuwa ni taifa la Israeli. Taifa la Israeli peke yake ndio lilikuwa lina Mungu aliingia makubaliano nalo au aliingia agano nalo, lakini pia akawapa sheria ya hilo agano, kwamba sheria hiyo ilikuwa ni Torati. Na aliwapa hiyo sheria kwa sababu wale walikuwa ni wagumu kuamini, hawakuwa wanaenenda kwa imani, walikuwa na mioyo migumu. Yaani ijapokuwa Mungu aliwatoa katika nchi ya Israeli, katika nchi ya Misri, aliwatoa katika nchi ya Misri, akawapitisha katika bahari ya Shamu, lakini hawa watu walikuwa na shingo ngumu. Hawa watu walikuwa wagumu kuendelea kumwamini Mungu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanalalamika kila step, kila hatua walikuwa wanaenda wanamlalamikia Mungu. Kila hatua walikuwa wanaenda walikuwa wanamlalamikia Mungu. Walikuwa ni watu wenye shingo ngumu. Mpaka Mungu akafikiria, kuna wakati akafikiria, alimshirikisha lile wazo Musa kwamba awafutilie mbali. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameshaenenda nao katika namna ya miujiza. Tunasema walikuwa wanakula mana, walikuwa wanaongozwa jangwani kwa wingu la moto. Ina maana wao usiku walikuwa wanaona. Lakini hao watu walifika hatua pia wakasema nini? Watengeneze ndama wa muabudu. Walikuwa na shingo ngumu. Walifikiri kwamba kwa akili zao wangeweza kufanya nini? Wangeweza kufika. Kwa sababu walivyomtengeneza ule ndama walisema na atupeleke katika, yani na atuongoze katika ile nchi ambayo Mungu alisema, aliwaapia baba zetu. Kwamba walitaka ile ndama ya dhahabu iwaongoze. Kwa hiyo kwamba walikuwa wanafikiri kwamba kwa ufahamu wao, kwa akili zao, kwa mbinu zao wangeweza kufika kule ambako Mungu alisema nao. Sasa kwa sababu ya hiyo jambo Mungu alivyoona nia yao, na ndio maana hata ukiangalia tutaweza kuona kwamba hata Yesu mwenyewe kuna siku moja wa Mafarisayo walimwambia kwamba Musa, walimwambia Yesu kwamba Musa alituruhusu tutoe talaka kwa nini? Kwa mke. Wakamwambia wewe unasemaje? Akasema Musa aliwaambia hivyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Maana kwamba ile Torati au sheria ya Torati, kwa sababu sheria ya Torati ina sheria nyingi nyingi. Ndani ya Torati Kuna sheria nyingi nyingi, kuna sheria za vyakula. Yaani ili Mungu akukubali, kuna namna ya vyakula ambavyo hautatakiwa ule. Kuna namna ya mavazi pia. Kuna namna ya siku. Kuna vitu vingi humo katikati vilikuwa vimewekwa. Kwa hiyo ili upokee haki mbele za Mungu, ili kulazimu zile sheria zote uzifanye nini? Uzitimilize. Ili kulazimu, kwa sababu akasema kwamba anayejikwaa, asema na alaaniwe ajikwae katika moja katika sheria hizi. Yaani maana kwamba katika zile sheria zote ukijikwaa katika moja tayari umevunja zote. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kupata uso wa Mungu kupitia Torati. Ilikuwa ni ngumu mno. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Torati ilikuwa imesababisha au ilikuwa imewekwa kama ni kwazo au ni kongwa la Mungu, la mwanadamu kumfikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ili umfikie Mungu ilikulazimu utimilize sheria zote. Sheria za vyakula, sheria za, na ndio maana hata Mungu wakati anawaahidi wana wa Israeli anasema kwamba atafanya agano lingine, anasema si kama lile la mwanzo au si kama lile la zamani ambalo baba zenu walilivunja. Kwamba agano hili ambalo atalifanya litakuwa ni agano jipya. Kwa hiyo kwamba sisi tutamjua yeye. Sisi tutamjua yeye. Tutasoma kwenye maandiko. Lakini ninachotaka niseme ni kwamba kupitia Torati ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu sana kufanya nini? Kukutana na Mungu au kuwasiliana na Mungu. Kwa sababu hata aliyekuwa kwa mujibu wa Torati, hata aliyekuwa anaenda kwa niaba ya wana wa Israeli, alikuwa anaenda kuhani mkuu peke yake patakatifu patakatifu. Alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Lakini lengo ni kwenda kufanya nini? Alikuwa anaenda lengo kwenda kuomba kwa ajili ya taifa la. Kwa hiyo sio kila mtu alikuwa anaenda mbele za Mungu kupitia Torati. Ilikuwa ni ngumu mno. Uwepo wa Mungu ku-experience katika Torati ilikuwa ni ngumu mno. Kwa hiyo sasa kwa sheria ya Torati wana wa Israeli waliwekewa kongwa. Lakini sasa Yesu alipokuja, maana ni kwamba sasa hawa wanadamu hapo sizungumzii sasa mataifa, kwa sababu mataifa ni wakina sisi. Nazungumzia Waisraeli. Waisraeli Mungu aliwapa Torati, lakini lengo kubwa Mungu alilichagua taifa la Israeli si kwa sababu ya wana haki sana, lakini kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya neema. Aliamua katika mataifa atenge taifa ambalo kupitia yeye ile ahadi aliyomwahidia Ibrahim kwa habari ya uzao ambao kupitia huo uzao mataifa Mungu atajitwalia mataifa ya ulimwengu. Ata nini? Atajiinulia huo uzao. Kwa hiyo alichagua Israeli ili kwamba nini? Kupitia taifa la Israeli ajitwalie au amwachilie mwana, amwachilie mtu au amtoe mwanaye, amshushe mwanaye. Lengo kubwa, Mungu tangu mwanzo alikuwa na mpango wa kumkomboa mwanadamu. Na ndio maana mpango wa kumkomboa mwanadamu ulianzia kwa nani? Ulianzia kwa kwanza aliusema kuanzia pale Eden. Lakini aliuzungumza vizuri kabisa kwa Abraham. Akasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo 17:4, akasema hivi, akasema mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Kwa jina lako hutaitwa tena Abraham, na jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Anasema nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Wagalatia, nataka ni connect na hiyo kitu na huo mstari niliosoma hapa. Wagalatia 3:11 anasema ni dhahiri kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika Torati au katika sheria ya Torati, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Anasema na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendayo hayo ataishi katika hayo.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, nasi tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ibrahim kitu ambacho ni cha tofauti sana. Ibrahim aliishi maisha yake, aliishi kwa imani. Mahusiano yake yeye na Mungu hayakuwa yanaongozwa na sheria, kwamba hakuna sheria ambayo ilimlazimisha kwamba Ibrahim kwamba saizi wewe unatakiwa uwe na mahusiano na Mungu kwa njia hii. Ibrahim alimwamini Mungu kwa kupenda. Alimwamini Mungu kwa kupenda, kwamba alivyoambiwa toka katika nchi yako nenda katika nchi nitakayokuonesha. Ibrahim alitii. Alitii kwa nini? Kwa imani. Alitii kwa imani. Kwa mahusiano ya Mungu na Ibrahim yalikuwa ni kwa njia ya imani. Na tunaona kwamba Mungu kwa sababu ya ile namna ambavyo Ibrahim alikuwa anamwamini Mungu, hata alipomwambia amtoe mwanae wa pekee ili amtoe kwa maana ya sadaka, akatii. Tunaona kwamba Mungu akamwahidi kwamba kwa kile kitu alichokifanya kwamba akamwahidi kwamba atampa uzao mwingi sana. Sasa ukiangalia huu uzao jinsi ulivyozungumzwa, anasema ni mataifa. Anasema hapa kama nilivyosoma, anasema nami nitakupa uzao. Anasema nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, nami nitakufanya wewe uwe uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, nitakufanya kuwa mataifa, nitakufanya kuwa mataifa. Maana ni kwamba ni nini? Maana ni kwamba kwa sababu Ibrahim alimwamini. Sasa ni kitu gani ambacho kimemfanya awe baba wa mataifa mengi? Ni kwamba wale wote ambao wanahusiana na Mungu kwa njia ya imani wanakuwa ni watoto wa Ibrahim, kwa sababu Ibrahim alionyesha mfano wa kuhusiana na Mungu kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, hapa anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, Ufunuo 5 sura ya 9, anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa kitabu hicho na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha na jamaa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Ulichinjwa ukawanunulia. Ulichinjwa ukawanunulia. Sasa aliyechinjwa ni nani? Aliyechinjwa ni Yesu. Yesu alichinjwa ili amnunulie watu. Kwa hiyo iko hivyo kwamba alichinjwa Yesu au alisulubishwa Yesu. Alafu aliposulubishwa Yesu akamnunulia watu, akamnunulia Mungu watu. Alimnunulia Mungu kwa nini? Kwa sababu hata ukiangalia Ibrahim kwa kumtoa mwanae ndipo ambapo ile ahadi ikatamkwa, si ndio? Ile ahadi ya mataifa mengi, yani kwamba atamfanya kuwa na uzao mwingi na katika kwake atatoa mataifa. Ile ahadi aliizungumza kwa Ibrahim kwa sababu Ibrahim alikuwa mwaminifu hata kwa kutoa, si ndio? Alimtoa mwanae. Kwa hiyo hata Mungu alimtoa mwanae wa pekee Yesu ili kusudi, kwa sababu kile kitu kilichofanyika pale ilikuwa ni mfano. Ilikuwa ni mfano wa aina ya ukombozi, kwa sababu tukisoma vitabu vya Torati, tukisoma vitabu vya kina Musa, tuelewe hivi, kuna picha ya mfano ambao wa ukombozi, kwa sababu Mungu alichokifanya, kuna vitu aliviweka kama mfano, vilikuwa kama mfano au kivuli, tunasema ni kivuli au kiambata, kwamba ukiangalia hile alafu na alichokuja kukifanya Yesu, ukioanisha kuwe na nini? Kuwe na uhusiano, ili upate uweze kuverify au uweze kusema aha, kumbe ndio maana ilikuwa hivi. Kwa hiyo tunaona ahadi ilitolewa pale ambapo Ibrahim alifanya nini? Ibrahim alikuwa ana uhusiano na Mungu kwa njia ya imani, lakini pia alikuwa anafanya nini? Alitoa mwanae wa pekee. Kwamba kwa Yesu ile kutolewa, ilifanya nini? Ilifanya mwanadamu sasa Aweze kufanya nini? Aweze kuhusiana na Mungu moja kwa moja. Kwa nini? Anasema hivi, anasema hili ni agano nitakaloagana baada ya siku zile, anena Bwana. Anasema nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo kwa ajili ya dhambi. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Moja ya kitu ambacho Torati ilidai kwamba ili upokee msamaha wa dhambi, kwa sababu tulikuwa tumekosa, si ndio? Tumefanya uasi, tukapoteza ile haki ya uzima wa milele. Kwa nini tulipoteza haki ya uzima wa milele? Kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo tulichokipoteza, tulipoteza ile haki. Sasa Kristo ili airejeshe ile haki, Torati ilidai madai, iliweka madai kwamba ili upokee haki ya Mungu, ili upokee haki ya Mungu ya kusamehewa dhambi, ili kulazimu kutoa, ili lazima kutoa nini? Kutoa damu. Walikuwa wanatoa damu. Sasa damu ambayo walitoa, walielekezwa, walikuwa wanatoa damu ya mafahari, tunasema damu ya ndama. Sema walikuwa wanatoa kila mwaka, walikuwa wanatoa kondoo mbichi, alikuwa kondoo fulani, mwana kondoo ambao tunasema asiyekuwa na mawaa, asiyekuwa na dosari. Sasa ile ilikuwa ni mfano, lakini ile haikutosha kufanya Mungu apate kufanya nini? Kuzifuta dhambi na kuzisahau kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ilikuwa ni bado ni damu ya wanyama. Na kwa sababu haikutosha, Yesu alikuja kuishi ulimwenguni. Alivyokuja kuishi ulimwenguni, aliishi kama mwanadamu. Kwanza, kwa sababu kuna sababu kadhaa ambazo kwa nini Yesu alikuja kama mwanadamu. Sababu ya kwanza, alikuja ili atufundishe. Atufundishe nini? Kwamba namna ya kuenenda katika, kwa sababu Yesu angetuelekeza namna ya kuenenda wakati hakuishi katika ulimwengu, tungesema huyu naye ana mambo ya ana asili ya kiungu, alafu anatuambia sisi aje aone mziki. Kwa hiyo ilibidi ashuke ulimwenguni, aishi kama mwanadamu, aenende katika haki yote, ili kwamba atakachokisema tukisema kwamba ni hakika na kweli. Kwa sababu mimi siwezi kusimama hapa na ubiri kitu ambacho sikiishi, si ndio? Yaani ili kitu nikiseme, ina maana kwamba lazima kile kitu mimi mwenyewe niwe nakiweza. Kwa hiyo Yesu ilimlazimu aje ulimwenguni awe mfano wa mwanadamu, ili akimwambia mwanadamu njia ya kuishinda dhambi iwe ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe aliishi ulimwenguni. Na Yesu aliishi ulimwenguni, alikuwa ni mwanadamu halisi. Yaani alikuwa ni mwanadamu halisi kabisa. Kwa sababu hata zile nguvu alizokuwa nazo ilimlazimu aombe. Yaani Yesu ule uponyaji, kufanya sui miujiza, kuombea watu wakapona, Yesu alikuwa anaomba. Yaani kila alichokuwa nacho ilimlazimu akifanye kama mwanadamu kamili. Ilimlazimu akifanye kama mwanadamu kamili. Kwa hiyo ilimlazimu aje ili awe ni mfano. Kwa sababu kiongozi siku zote, ili uwe kiongozi ambaye watu watakufuata, lazima wewe uwe mfano. Lazima wewe uwe wa mfano. Kwa hiyo Yesu alikuja ulimwenguni aishi ili akisema, akitufundisha namna ya kushinda dhambi. Sema kwamba akasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Alikuwa anamaanisha, kwa sababu angekuja katika namna au katika asili ya kiungu ile, tungesema sasa huyu anatuambia sisi hivi, yeye kwa sababu ana mauweza huko ya kiungu, anatuambia sisi katika ulimwengu ambao una dhiki kweli mtu anaweza akashinda dhambi. Tukaanza kuanza kuwaza katika namna hiyo, si ndio? Kwamba yani katika ulimwengu ulivyokuwa una changamoto kweli, mtu anaweza akashinda dhambi kweli. Sasa kuna watu wanasemaga hata katika namna ya kawaida, unasikia yani ulimwengu ulivyokuwa na shida kweli, usijidai kwamba mwema. Lakini niseme hivi, alikuja akashinda ya ulimwengu huu ili kwamba awe ni wa mfano. Lakini pia kingine, ilibidi aende katika haki ili pia ulipofika wakati wa Mungu, kwa kusulubiwa kwake, damu ile ambayo ilichuruzika pale msalabani itengeneze namna mpya, itengeneze namna mpya ya mawasiliano, kwa sababu iko hivi, damu huwa inanena. Damu katika ulimwengu wa roho inanena, kwa sababu damu ni uhai, damu inanena. Tukiangalia pale kwa kina Kaini na Abili, damu ya Abili, damu ya Kaini na Abili, damu ya Abili ilinena nini? Ilinena kisasi, si ndio eh? Ilinena kisasi juu ya Kaini, si ndio eh? Kwamba ilienda mbele za Mungu kwa sababu aliuawa, yule Abeli aliuawa kwa uwivu tu. Yaani kwa sababu huyu alitoa sadaka zake zikakubaliwa, huyu Kaini sadaka zake hazikukubaliwa. Sasa ule uwivu ukapelekea kwamba mwenzake amuue mwenzake, kwamba huyu kwa nini yeye? Kwa nini yeye akamuua? Tunaona kwamba ile damu yake ikaenda kudai kisasi. Ndio eh? Kwa hiyo kumbe damu katika ulimwengu wa roho inazungumza, inasema. Na Yesu Kristo alipomwaga damu yake, damu yake ilipoenda mbele za Mungu, maana yake ni kwamba nini? Ilizungumza sasa, haikuzungumza, ilizungumza juu ya msamaha. Ilizungumza juu ya msamaha. Kwa hiyo damu ya, tunaposema damu ya Kristo inanena mema, inanena mema juu ya nini? Juu ya msamaha. Kwamba wasamee. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimelipa. Wasamee kwa sababu mimi nimelipa. Inaendelea kunena mema. Inaendelea kunena mema. Kwa sababu kama si damu tusingekuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu. Kwa sababu kwa damu yake tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu pake. Kwa nini? Kwa sababu kama si damu yake kuzungumza habari ya msamaha, tunapoenda mbele za Mungu afu anatuona pengine hatuko safi, anaona zile dhambi. Mungu siku zote anaihukumu dhambi. Na ndio maana aliweka ugumu sana wa kupaingia pake katika zama zile. Kwa nini? Kwa sababu ukiingia pake akaona dhambi, anakucharanga na. Ndio maana hata wale waliokuwa wanaingia patakatifu pa watakatifu, wale wa makuhani, ilikuwa kama hajajitakasa vizuri, kuna maelekezo walipewa, maelekezo ambayo ni magumu sana. Kama hajajitenga, hajajitakasa, kama alikuwa na changamoto yoyote, alikuwa akiingia kule atoki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Na hakuna hila inaweza kukaa ndani yake. Kwa hiyo damu ya Yesu inaendelea kunena kila siku. Na ndio maana tunakuwa tuna ujasiri wa kupaingia pake. Tuna ujasiri wa kupaingia pake. Maana yake kwamba nini? Tunasamehewa, tunasamehewa, tunasamehewa. Sasa wakati mwingine tunasema kwamba tunasamehewa mpaka tuombe msamaha, si ndio eh? Kwamba Mungu tusamee, tumekosa, tusamee. Lakini katika Kristo, katika Yesu Kristo, utaratibu umebadilika. Maana ni kwamba nini? Sisi tumetakaswa ile kuamini, kwa sababu aaminie na kubatizwa ataokoka. Katika asiyeamini atahukumiwa. Hukumu sasa hivi ni kwa asiyeamini. Yaani Mungu ametangaza hukumu kwa mtu ambaye asiyeamini. Kwa mtu ambaye hatoamini ndio hukumu inamkalia. Kwa nini? Kwa sababu iko hivi, ukiangalia katika wakati wa hukumu, tunaangalia vile vitabu vimefunuliwa. Anasema na yoyote ambaye jina lake halitakuwa katika kitabu kile cha uzima. Katika kitabu kile cha nini? Cha uzima. Maana ni kwamba sasa hivi dhambi ni nini? Dhambi ambayo inapelekea hukumu ni kutomwamini mwana wa Mungu. Ni kutomwamini mwana wa Mungu. Sasa nimezungumza hivi japokuwa natoka kwenye uhuru, nataka tuelewe mambo mengi hapa katikati. Kwamba kupitia Yesu Kristo tumewekwa huru. Tumewekwa huru nini? Tumewekwa huru mbali na utumwa wa dhambi. Utumwa wa dhambi. Na tafsiri kuu hasa ya dhambi ni kutoamini. Kwa sababu hata Abraham alikuwa anahesabika mwenye haki mbele za Mungu si kwa sababu ya matendo yake. Kwa sababu ukiangalia Ibrahim katika matendo yake, katika namna ambavyo alienenda, kuna rafu alizicheza nyingi, lakini Mungu alikuwa anamhesabia ni mwenye haki, si ndio eh? Kuna rafu kwa sababu ukiangalia Ibrahim alipata nini? Alimpata Ishmaeli kwa njia ambayo sio maelekezo ya Mungu, si ndio eh?
Hatuwezi kumsema kwamba hakuwa na dhambi kabisa. Hatuwezi tukasema neno hilo. Au hakutenda kosa lolote Ibrahim. Lakini kwa sababu ile kumwamini Mungu, kwa sababu ya ile kumtii Mungu, kumwamini. Unajua iko hivi kwamba katika maisha tulionayo haya, katika maisha tulionayo, pale ambapo tuko ndani ya Yesu Kristo, kuna namna ya kuukulia wokovu, si ndio? Mtu anapozaliwa upya, kuna namna anaweza akaenenda katika namna ya kitoto. Yaani anapozaliwa upya, kuna vitu ambavyo inawezekana katika mawazo yake tayari vilishakaa, vilishajaa ndani yake. Kwa hiyo unakuta yule mtu bado ana struggle, anapokea mafundisho, anaenda hivyo, anaanguka, kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo kuna vitu anavifanya kwa sababu tu ya ufahamu wake. Anaweza akashika maji machafu akanywa, anaweza akajisaidia popote. Tunamtemu huyu ni mtoto mdogo, si ndio? Lakini sasa huyu maana kwamba tunaendelea kumlea, kuendelea kumlea kwa kumfundisha, kwa kumuonya, kumfundisha. Ndivyo ambavyo ilivyo katika Kristo. Mtu anapozaliwa upya haimaanishi huyu mtu hato katika safari yake ya maisha hatokosea kabisa kwa maana ya matendo haya. Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu wa msamaha, damu yake inaendelea kuzungumza habari ya msamaha. Mungu hayahesabii hayo. Hayahesabii hayo. Kwa nini? Kwa sababu umemwamini Yesu. Ndio maana hata mtu anaweza akawa ameokoka, amesikia injili, kwa sababu wokovu unakuja na kuisikia injili. Nimesikia injili nikaamini. Na injili ni nini? Injili ni habari njema ya wokovu wa Mungu, ya kwamba japokuwa hivi nilivyo, japokuwa nimefanya makosa, japokuwa nimekosea au nimewatendea watu vibaya, lakini Mungu anaweza kanisamee ninapomwamini Yesu Kristo. Kama nikiamini, kwa sababu anasema enendeni mkawatangazie wafungwa uhuru wao. Kwa hiyo habari njema ni kuwaambia watu kile ambacho Mungu alikilipa kwa ajili ya makosa yao. Kwa hiyo watakapoamini kwamba kumbe mimi naweza nikafanywa upya, kumbe mimi naweza nikasamehewa dhambi mbele za Mungu, akaamini kwamba mbele za Mungu naweza nikafanywa upya. Mtu wa namna hiyo maana ni kwamba nini? Ameisikia kweli. Sasa alipoisikia kweli na kuiamini, kubadilisha namna ya mwenendo ni mchakato. Daudi akasema hivi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako kusudi nisifanye nini? Nisitende dhambi. Kwa hiyo mtu anapozaliwa upya haimaanishi kwamba hatokosea katika namna ya mwenendo, ila anahitajika ajifunze, afundishwe mpaka akomae. Sasa pale mtu anapokomaa ndivyo ambavyo anatakiwa sasa, kuna namna fulani ya vitu akivifanya, kwanza hata yeye mwenyewe anakuwa ni kutomtii Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, kwa kuwa nimejaa maneno, Roho hufanya nini? Hunihimiza. Maana ni kwamba kwa kadiri ambavyo umejaa neno la Mungu ndani yako, Roho Mtakatifu akisema, akikwambia iko mwanangu acha, yaani utasikia kirahisi na inakuwa unakuwa na nguvu ya kutofanya. Lakini mtu ambaye amezaliwa upya mwanzoni, ameokoka sawa, ameokolewa sawa na amepokea msamaha wa Mungu, ila kwa namna ya mwenendo, huyu mtu anatakiwa afanye nini? Anatakiwa aendelee kujengwa hata nini? Akomae. Tunasema aanze na maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili wokovu wake upate kukua. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba nini? Kwamba katika Kristo, katika Yesu Kristo, tunapoamini tunapokea msamaha wa dhambi. Tunapokea msamaha wa dhambi. Yaani hiyo lazima tuelewe kabisa kwamba tunapokea msamaha wa dhambi. Maana ni kwamba tunasema tunapokea msamaha wa dhambi, maana ni kwamba tuna uhakika wa kupokea ule uzima wa milele, kwa sababu mwishoni, ile mwisho, kitabu kitakapofunguliwa, watakaoonekana hawapo katika kile kitabu cha uzima, au maana yake kwamba wale ambao hawajaamini, kwa sababu aaminie na kubatizwa ataokoka, si ndio? Watakaoonekana hawapo katika kile kitabu, maana ni kwamba wao sehemu yao ni kwenye ile ziwa la. Lakini wale ambao wamemwamini Yesu Kristo, wamemwamini, maana ni kwamba nini? Maana ni kwamba wale wataupokea sasa ule uzima ambao Mungu aliwaahidia wale wote wamwaminio.
Kwa sababu katika kuna uhai huu. Huu uhai huu maana yake kwamba huu ni uhai wa kwanza. Uhai huu maana yake ni kwamba kuna uhai wa kwanza huu ambao itafika wakati kila mtu atakufa. Lakini tuna uhakika wa kufufuliwa tena kama Kristo alivyokufa akafufuka akaishi milele kwa Baba yake. Ndivyo ambavyo hata sisi pia tujapokuwa miili hii, katika miili hii ya nyama tutakufa. Maana yake ni kwamba nini? Tutakapoinuka, tutakapoinuliwa tena, tutapokea ule uzima ambao Mungu aliuahidi kwamba wale wote watakaomwamini mwana watapokea ile ahadi ya uzima wa milele. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tumefanywa kuwa huru. Tumefanywa kuwa huru nini? Tumefanywa kuwa huru mbali na dhambi. Tumefanywa kuwa huru mbali na dhambi. Naomba kidogo. Tumefanywa kuwa huru mbali na dhambi. Kwa hiyo tuelewe uhuru tulionao. Tumetoka sisi sio watumwa tena, kwa maana ya kwamba sisi, kwa wale ambao walikuwa chini ya sheria ya Torati, maana kwamba wale hawako tena chini ya sheria ya Torati. Lakini kwa sisi mataifa ambao sisi hatukuwa chini ya sheria ya Torati, kwa sababu Torati ilikuja kwa mkono wa Musa kwa ajili ya wana wa Israeli ili kuandaa mazingira kwa ajili ya ujio wa Yesu, ili kwa njia ya Kristo ile ahadi ambayo Mungu alimwahidia Ibrahimu ya kwamba atapata wana wengi kama yeye ambao walikuwa wanahusiana na Mungu kwa njia ya imani, wapate kufanya nini? Wapate kupatikana. Kwa hiyo Mungu anatupenda kiasi kwamba alimwachilia Yesu. Alipomwachilia Yesu, sisi tuwekwe huru, huru mbali na kuwa watumwa wa dhambi. Maana yake kwamba usipoamini, cha kwanza, hatua ya kwanza ni kuzaliwa. Mtoto akishazaliwa ataishi tu, ataenenda, si ndio? Yaani mtoto akishazaliwa tu amezaliwa upya. Mtu akishazaliwa upya ana uhakika wa kuendelea, si ndio? Ana uhakika wa kukua. Ana uhakika wa kukua. Kwa hiyo kuna aliyezaliwa na ambaye hajazaliwa. Aliyezaliwa tayari yuko hai, si ndio? Aliyezaliwa tayari yuko hai. Yaani mtu ambaye amezaliwa upya, tayari yupo katika mchakato wa kukua. Anachohitaji ni nini? Kulishwa. Anahitaji kulishwa, kulishwa, ili yale mambo ya zile sema ni matendo ya mwili ya aweze kuweza kuyafanya nini? Kuyashinda. Ili nini? Awe ni chombo safi cha Bwana cha kutumika. Kwa sababu Mungu anapotuokoa, anatuokoa ili nini? Atuondoe katika namna ya mwenendo, ili pia tufae kufanya nini? Kutumika kama vyombo vyake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba Mungu ametuokoa kutoka katika utumwa wa dhambi. Lakini Biblia inasema kwamba palipo Roho wa Mungu ndipo penye fanya nini? Penye uhuru. Palipo Roho wa Mungu ndipo penye uhuru. Maana ni kwamba sasa sisi tumetoka katika sheria ile, au wale ambao walikuwa katika sheria wametoka katika ile sheria ya Torati, walikuwa wanaongozwa na sheria ya Torati, lakini sasa wanaongozwa na Roho. Wanaongozwa na Roho. Na kuongozwa na Roho ni nini? Alikuwa anasema Yesu kuhusiana na ile agano ambayo atalifanya. Anasema sio kama ile la kwanza kwamba ataweka sheria yake ndani yetu. Maana kwamba Roho Mtakatifu kwa sasa ndiye sheria yetu. Maana Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, si ndio? Anaishi ndani yetu. Maana kwamba kazi yake Roho Mtakatifu sasa ni kutuelekeza. Unapomtii Roho Mtakatifu, maana ni kwamba unatii sheria ya Mungu. Sasa sio kwamba sisi tumewekwa huru tunaenenda kiolela. Mungu atusaidie sana katika safari yetu ya imani. Mungu atusaidie sana katika safari yetu ya imani kwamba tuweze kumtii nani? Kumtii Roho Mtakatifu. Kumtii Roho Mtakatifu. Kwa sababu tumewekwa huru mbali na kutoamini. Kwa sababu kutoamini ndio kutaleta hukumu. Tumewekwa huru mbali na kutokuamini. Sasa tunaamini, si ndio? Sasa tumezaliwa upya. Tulikuwa hapo mwanzo tulikuwa hatuamini, lakini sasa tunaamini. Kama sasa tunaamini, maana nini? Tunatakiwa sasa Tukuzwe au tujengwe ili tuache mwenendo wetu wa kale. Biblia inasema ni mwenendo wetu wa kale. Kwa sababu tumeshazaliwa, kuna mwenendo wa kale, inawezekana upo katika mawazo yetu. Tunatakiwa tujaze ndani yetu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Uhuru tulioupokea au haki tulizopokea tunapoamini Injili, cha kwanza kusamehewa dhambi. Tumesamehewa dhambi, lakini tuna uhakika wa kupokea ile ahadi ya nini? Ile ahadi ya uzima wa milele. Lakini jambo lingine pia, kitu ambacho haki ambayo tumepokea ambayo ni ya muhimu sana, tumepokea haki ya kutoshtakiwa. Tumepokea haki ya kutoshtakiwa. Hapo mwanzo wale ambao walikuwa katika chini ya sheria ya Torati walikuwa wanaweza kushtakiwa kwa hiyo sheria, lakini sasa hivi hatuwezi kushtakiwa. Kwa nini? Kwa sababu ile sheria imeshabatilishwa. Imeshabatilishwa. Kwamba sisi sasa hatuko katika sheria hii. Tumewekwa huru mbali na sheria hii. Tupo katika sheria ambayo hatuongozwi na Torati tena. Tunaongozwa na nini? Tunaongozwa na sheria ya Roho wa uzima. Kwa hiyo sisi tulio ndani ya Yesu Kristo tunaongozwa na sheria ya Roho wa uzima. Kwamba Roho Mtakatifu anapotuongoza, anapotuelekeza tunatakiwa tufanye hivi. Tunapomtii ndio tunatii sheria yake. Tunatii sheria yake. Na hakuna mtu wa kutushtaki. Kwa nini? Kwa sababu wa kutuhukumu ambaye anaweza akatuhukumu ni Mungu pekee. Na Mungu alishatangaza hukumu yake. Sema asiyemwamini atahukumiwa. Na kitu kingine cha mwisho ambacho nataka nikisema ni kwamba hata sisi pia jamani hatutakiwi tuwahukumu watu. Hatutakiwi tuwahukumu watu. Kama vile Yesu alivyotusamehe dhambi. Alivyotusamehe dhambi kwa damu yake. Kwa sababu damu yake inaendelea kuzungumza habari ya msamaha. Na Yesu anaendelea kutusamehe, anaendelea kutusamehe. Anaendelea kusamehe. Yaani ile damu yake kumwagika pap, akaenda ikanyunyizwa patakatifu pa patakatifu pa Mungu. Maana yake ni kwamba nini? Tulipokea msamaha wa dhambi. Tulipokea msamaha wa dhambi. Sasa kama tulipokea msamaha si kwa sababu ya matendo yetu, sisi pia hatutakiwi kabisa. Hata Yesu mwenyewe alikataza. Alisema msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Imagine Paulo. Paulo alikuwa ni mmoja ya watu ambao alifanya changamoto kubwa sana kwenye kanisa la kwanza. Waliliuzi kanisa. Paulo alifanya uasi katika kanisa katika kipindi kile. Kuna mtu alikuwa anaitwa Stefano. Aliongoza genge la watu lakini tunaona wakamuua. Kwa hiyo kama ile kanisa la kwanza likamhukumu Paulo kwa aliyoyafanya, tusingepata nini? Maandiko ya ambayo Paulo, zile nyaraka ambazo aliziandika. Na kati ya watu ambao Mungu aliwatumia kwa mataifa alikuwa ni Paulo. Lakini je, kama watu wangetangaza hukumu au kanisa la kwanza lingemtangazia hukumu, lisingempokea, isingekuwa ni rahisi kwake. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe kwamba kama sisi ambavyo tumeondolewa hukumu kwa kuamini, ndivyo ambavyo, au kwa neema. Kwa sababu neema ni nini? Neema ni kustahilishwa pasipo kustahili. Mungu ametusamehe dhambi sio kwa sababu ya tulikuwa tunastahili, ila kwa sababu tu ya upendo wake. Bado anampenda mwanadamu, ameamua kutusamehe. Kwa hiyo na sisi pia hatutakiwi tuwafungie wengine ile nini? Ile neema ambayo sisi tulioipokea. Tukiwaona watu wanafanya changamoto au hawaamini, tuendelee kumwambia Mungu, Mungu, naamini watu hao pia ni watu wako. Najua ni kondoo wengine ambao unao. Nasema kwa sababu na kondoo wengine nao ambao sio wa zizi langu, lakini pia imepasa kufanya nini? Kuwaleta. Kwa hiyo tuendelee kumwamini Mungu kwa ajili ya watu wengine. Tumewekwa huru mbali na dhambi, lakini wale wasio na uhuru, kazi yetu ni kufanya nini? Kazi yetu kama Yesu alivyotutuma, watangazieni wafungwa habari ya uhuru wao, si ndio?
Kwa hiyo sisi kazi yetu kufanya nini? Kazi yetu sio kutangaza hukumu kama kanisa. Kazi yetu ni kuwaombea. Kazi yetu ni kutangaza ule uhuru ambao tunaupokea, kwamba tunatoka katika namna ambavyo tunaongozwa au tunakuwa watumwa wa kutoamini. Kwa sababu utumwa wa kutoamini ni mbaya. Ukiona mtu anategemea miungu mingine, ukiona mtu anakuwa ana hofu, ukiona mtu kuna namna fulani yani hamwamini Mungu, yani anasema anamwamini Mungu, lakini ukiona namna fulani anategemea nguvu za giza, huyo mtu namna hiyo maana ni kwamba nini? Hamwamini Mungu, si ndio eh? Kwa sababu huwezi ukasema wewe ni wa nuruni afu hauoneshi yale ya nuruni. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana ni kutangaza kile ambacho Yesu alikifanya kwa ajili yetu, kwamba katika Kristo, katika Yesu Kristo tumekuwa huru mbali na utumwa wa kutoamini. Kwa kadiri ambavyo tunakuwa katika imani yetu, maana ni kwamba ndio tunakuwa uhuru kweli kweli, si ndio eh? Tunakuwa huru kweli kweli, maana imani yetu inapoimarika ndio tunakuwa huru kweli kweli. Anasema nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru. Kwa hiyo uhuru tunaopokea ni kwa kuisikia kweli yake. Tunaposikia kweli yake inatuweka huru mbali sasa na hivi tunavyo mienendo yetu. Tunasema mienendo yetu hii ambayo tunaenenda, namna tunavyoenenda, matendo ya mwili. Kweli inatusafisha. Sema naye wewe utusafishe kwa ile kweli yako, neno lako ndio kweli. Tunaposikia neno la Mungu linatutakasa, linatutakasa. Kwa sababu neno la Mungu linakuja kutufundisha jinsi Mungu alivyo, lakini pia kutuonya. Tunatakiwa tuonywe wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linapokuja kukuonya, na Biblia iko wazi kwamba mtu ambaye anapenda kuonywa, anayependa kuonywa ni mtu ambaye nini? Ni mtu ambaye atakuwa. Kwa sababu hata katika namna ya kawaida mtoto ili akue vizuri lazima umuonye, acha hiyo, fanya hivi, acha hiyo. Unaona mtoto anakuwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo kuna maonyo na mafundisho. Mafundisho yanatusaidia kumjua Mungu jinsi alivyo ili tufanane naye, kwa sababu huwezi ukafanana na Mungu kama humjui, lakini pia huwezi ukahusiana na usiyemjua. Kwa kadiri ambavyo kiwango chetu cha mahusiano na Mungu kinakuwa kwa kadiri tunavyojua jinsi alivyo. Kwa mfano, inawezekana wewe kama nakufahamu vizuri, ni rahisi sana kuhusiana na wewe. Kwa nini? Nitajua interest yako, nitajua namna unavyowaza, nitajua namna unavyopenda. Kwa hiyo hata namna nitakavyohusiana nawe, nitahusiana katika namna vile ambavyo nini unapenda. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea sana neno hili, lakini ninaamini kabisa kwamba tuelewe kabisa kwamba Mungu ametuweka huru kwa njia ya Injili, lakini uhuru huu tulionao ni uhuru ambao tumetoka katika kutokuamini, lakini sasa tunamwamini Mungu. Kwa maana tunaposema tunamwamini ni tunamtii Roho Mtakatifu. Lakini kwa wale ambao wako chini ya sheria ya Torati, au wale ambao wanaamini Torati, wanaoamini Torati kwamba haki wanaweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa njia ya kufanya A B C D, kula sijui chakula fulani, usile chakula fulani, sijui usivae nguo za rangi fulani, sijui usifanye hivi na hivi. Sheria ya Torati ilikuwa na mambo mengi. Wakati mwingine alikuwa anasema jino kwa jino, jicho kwa jicho. Ndio maana alikuwa anasema kwamba mmesoma imeandikwa kwamba, anasema mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho, jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Akupigie shavu la kuume mgeuziwe ile la pili. Yesu alikuwa maana yake kwamba alikuwa anaenda kinyume sasa na mafundisho ya Torati. Kusoma kwenye kitabu hapa cha Mathayo 5:38 kwamba imenenwa vile, lakini mimi nawaambia hivi. Maana kwamba kuna sheria zinabadilika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu mno. Mungu ametutoa katika utumwa ili kufanya nini? Tumruhusu atukuze. Atukuze katika hatua kwa hatua, kwa sababu hakika tutasonga utukufu hata utukufu. Tuwakubali watu jinsi vile walivyo, tuwaelewe watu jinsi vile alivyo, lakini tuwaombee, lakini tuwafundishe. Ukipata nafasi ya kuzungumza na mtu, zungumza naye. Usizungumze kwa namna ya kumhukumu, bali zungumza kwa habari ya tumaini ambayo tunalipokea katika Yesu Kristo. Lakini akiamini, hata kama akienenda katika namna ambayo pengine ambayo tunaona si namna ambayo ya namna ambavyo ya imani yake, Vile ambavyo anaamini. Tunatakiwa turuhusu nini? Akue hatua kwa hatua, kwa sababu kwa kadiri ambavyo imani inaimarika ndivyo ambavyo anaweza kushinda. Kushinda nini? Kushinda tanzi na tamaa za ulimwengu huu. Kwa sababu tunaweza kushinda kwa sababu ya imani. Hakuna mtu ambaye anaweza kashinda kama hana imani, kwa sababu imani ni ngao ambayo inaweza kutusaidia kuzuia mihale ya yule muovu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki sana kwa ajili ya neno lake hili. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili ambalo umesema nasi. Hakika Mungu, wewe unatufahamu mno, unatujua mno, unafahamu mawazo yetu, unafahamu madhaifu yetu. Na katika mwenendo yamkini kuna vitu ambavyo sio rahisi Bwana kwetu sisi kuvishinda katika ulimwengu huu. Lakini Mungu, unapozungumza na sisi, unapotujenga kwa neno lako, hakika tunashinda. Kwa sababu neno lako ndio kweli, na wewe mwenyewe unapozungumza nasi unatutakasa kwa kweli. Lakini pia ukasema kwamba